Morning Trumpet, karibu sasa katika uchambuzi wa magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo, ambapo ninalo gazeti Champion, gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti Jambo Leo, Raia Mwema na gazeti Habari Leo. Na tukianza na gazeti Champion, katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo imeandika Etoile yataka iipe Yanga mamilioni, ni kwa ajili ya mechi ya Jumamosi yatua da na kikosi cha wachezaji 18. Kocha wa Oman atua Simba Sports Club. Simba Sports Club tunataka nafasi ya pili ligi kuu. Coutinho arejea Yanga Sports Club. Telela bado. Madrid ya Ronaldo yashikwa na Atletico. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Yanga ya waburuza Waarabu juani. Ni Yanga sasa wameamua kushinda mechi yao ya kwanza dhidi ya Etoile du Sahel ya Tunisia, unaweza kusema iwe isiwe. Ukurasa wa tatu, Kesi azuiwa kufanya mazoezi Simba Sports Club. Ni beki wa kulia wa Simba Hassan Kesi jana Jumanne alikumbwa na balaa baada ya kuzuiwa kufanya mazoezi na wenzake kwenye uwanja wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Ukurasa wa mwisho wa Champion umeandika Madrid ya Ronaldo yashikwa na Atletico Madrid. Ni mishemishe ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya zilianza usiku wa jana, huku wababe wa jiji moja la Madrid, Atletico Madrid na Real Madrid wakishindwa kutambiana, wakati Juventus wao wakipata ushindi mwembamba dhidi ya Monaco. PSG Barcelona uso kwa uso. Ni kikosi cha Paris Saint-Germain kitakaribisha Barcelona katika mchezo mkali wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya kwenye uwanja wa Paris des Princes bila superstar Zlatan Ibrahimovic ambaye anatumikia adhabu ya kadi nyekundu. Zinedine, Manchester United haitampata Bale. Ni Real Madrid itazitupilia mbali ofa zote zitakazopelekwa na Manchester United kwa ajili ya kumnasa superstar Gareth Bale. Kocha wa kikosi cha akiba cha Real Madrid Zinedine Zidane ameweka wazi. Hilo ni gazeti Champion. Tukitazama gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika serikali ya kunjua makucha yatishia kuzifuta taasisi za dini zinazoelekeza waumini kuhusu katiba na uchaguzi mkuu. Wabunge 10 machachari na 10 wa kimya ni kutokana na maswali walioulizwa na michango yao bungeni hadi mkutano wa 19 mapema mwezi huu. Waliochangia zaidi 2010 2015 ni pamoja na John Mnyika ambaye ametoa hoja 540 na maswali 68. Lakini Tundu Lissu ametoa hoja 270 na maswali 32. Moses Machali hoja 214 maswali 91. Leticia Nyerere hoja 139 maswali 83. Diana Chilolo hoja 116 na maswali 107. Murtaza Mangungu ni hoja 131 na maswali 100. Halima Mdee hoja 175 maswali 43. Felix Mkosamali hoja 151 maswali 63. Zitto Kabwe hoja 147 maswali 62 na Suleiman Jafo hoja 141 na maswali 52. Hao ni waliochangia zaidi kwa mwaka 2010 2015. Waliochangia kidogo 2010 2015 ni Mohamed Saidi Mohamed ambaye hajachangia chochote. Balozi Saif Ali Idi, Kisieri Chambari ametoa hoja 4. Mohamed Saif Atib hoja 5. Edward Lowassa hoja 5. Godfrey Mgimwa ni hoja 2 na Mwanahamisi Kasim Said hoja 7 na swali 1. Kasim Ali Heri hoja 8, kuna swali. Ali Haji Juma hoja 4 maswali 2 na Turki Hassan Abdallah hoja 9 swali 1. Ukurasa wa pili, Ukawa wahofia uchaguzi mkuu kuahirishwa. Ni hofu ya kuahirishwa kwa uchaguzi mkuu imezidi kutanda baadhi ya vyama vilivyounda umoja wa katiba ya Ukawa na wanaharakati kueleza kuwa kuna dalili ndogo za uchaguzi huo kufanyika Oktoba. Ukurasa wa tatu, serikali kuzifuta taasisi za kidini tumeiona pia kwenye taarifa yetu ya habari, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mathias Chikawe akielezea hilo. Askofu Gwajima aivimbia polisi. Ni kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima Askofu Josephat Gwajima ameeleza kuwa hatapeleka nyaraka yoyote iwapo jeshi la polisi halitajibu barua aliyoiandika kulitaka liombe vitu hivyo kwa waandishi kwa kuwa ni mali ya taasisi na si vyake binafsi. Ukurasa wa mwisho gazeti Mwananchi umeandika Yanga Etoile gusa unase.
Ni muda ambao Yanga lazima izuie kupata mabao. Juve yang'aa Real Atletico ngoma nzito. Hilo ni gazeti Mwananchi. Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa mbele limeandika Chikawe atoa hofu uchaguzi wa 2015 kuanza kufuta vyama Jumatatu, vipo vya kiraia dini. Habari ni katika ukurasa wa 5. Radi ya ua wanafunzi 6 mwalimu darasani ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5, na habari picha inamuonyesha wanafunzi wawili wa shule ya msingi Kibirizi manispaa ya Kigoma Ujiji, Najim Rajab na Katibu wakipewa huduma na muuguzi wa hospitali ya mkoa wa Maweni baada ya kujeruhiwa na radi hapo jana. CUF ya ikataa NEC. Ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema ana wasiwasi mkubwa na utendaji madhubuti wa uhuru wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kufanya kazi yake kwa uadilifu katika kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika kote nchini Oktoba mwaka huu. Kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa wa pili, tamasha la Mwalimu Nyerere latoa angalizo ukoloni mpya. Ni tamasha la saba la kigoda cha Mwalimu Nyerere mwaka huu limeibua mambo mengi kutokana na watoa mada kueleza vitendo vya kikatili yakiwemo mauaji yanayofanyiwa wananchi wanaoishi kuzunguka maeneo ya migodi ya madini na wachimbaji wadogo wadogo na rasilimali hizo katika nchi mbalimbali barani Afrika, Tanzania ikiwamo. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili umeandika wanafunzi kiu wagomea masomo. Ni wanafunzi wa vituo vya sayansi ya afya wa chuo kikuu kishiriki cha Kampala tawi la Dar es Salaam wamegoma kuendelea na masomo baada ya kubaini kuwa kozi wanazosoma katika chuo hicho hazijasajiliwa katika bodi mbalimbali kama taratibu na sheria zinavyoelekeza. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe, Pluijm sijawahi kuwahofia Waarabu, Cheche mcha Morris kuikosa mgambo leo, Messi, Neymar, Suarez wamtisha Thiago Silva leo. Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wa mbele limeandika serikali ya mfunga gavana Lowassa, Waziri Chikawe awaonya wanaokwenda kumshawishi kugombea urais, pia awatisha viongozi wa dini wanaopinga katiba inayopendekezwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa 5, na habari picha inamuonyesha waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mathias Chikawe na Lowassa akiwa na mashehe nyumbani kwake Dodoma, na picha nyingine inamuonyesha Lowassa akiwa na wachungaji nyumbani kwake Dodoma. Lipumba aishukia NEC, habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Escrow ya mng'oa Saliboko Rita, habari ni katika ukurasa wa 2. Wamiliki wa mabasi chanzo cha ajali ni habari katika ukurasa wa 6. Nchi inayoongozwa na matukio, tuwaache wananchi watusemee. Ukurasa wa 2, escrow ya mng'oa Saliboko Rita ni ofisa mtendaji mkuu wa wakala wa usajili, ufilisi na udhamini Rita Philip Saliboko amesimamishwa kazi kutokana na tuhuma za kupokea shilingi milioni 44.4 kutoka kwa mfanyabiashara James Rugemalira aliyekuwa na hisa katika kampuni ya IPTL.